Kanisa la TMC. Taarifa zilipotolewa kwa ajili ya tukio hili, watu wa kwanza kuandika habari walikuwa ni waandishi wa habari, na waandishi wa habari na wengine wakaongeza na chumvi. Halafu tena mwaka huu kama midomo ingekuwa TRA wanakusanya kodi, mwaka huu tungevunja rekodi ya taifa, kwa sababu Radio Mayai, Radio Chips zimeongea mengi na mengine hayapo hata kwenye taarifa, wameongeza. Lakini sisi maneno hata kwenye kanga yapo, hayatubabaishi, hayatutishi wala hatutaogopa, maana yupo Yesu ambaye ni mfariji.
Amen.
Sasa hofu iko wapi?
Amen.
Hofu iko wapi? Alianza kazi ni Kristo, sio Bundala, sio Byamungu, sio Nyanza wala Siso. Yupo Yesu Kristo ambaye alianza kazi hii.
Amen.
Kwa hiyo TMC sisi tunasimama imara kwa sababu tunaye anayetutia faraja. Alafu mimi huwa sina hofu kwa sababu moja, yaani katika umati huu tunakwenda kwa zamu tu, hakuna atakayesalia hapa.
Amen.
Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru mtu mmoja, sio upande wetu, na upande tofauti. Huyu alinifariji sana. Wakristo wengi walinena maneno ya kutubeza, lakini shehe mkuu wa mkoa wa Dodoma kwa waraka wake alioandika ni mtu wa kwanza kutufariji na kusema lazima tuangalie mambo mawili. Kwanza, heshima ya kiongozi, na pili, kanisa la Mungu.
Amen.
Nimpongeze Shehe Rajabu wa mkoa wa Dodoma, nimeprinti waraka wake kwenye simu yangu.
Amen.
Lakini mtu wa pili nimpongeze ni askofu na mwenyekiti wetu wa CPCT kwa maneno yake ya jana. Nimeongea dakika 15. Ametutia faraja sana. Na akasema katika makanisa yenye misingi mizuri yaliyoleta uamsho ulimwenguni mwaka 1750, wakati uamsho ulimwenguni umepoa, ni John Wesley wa Methodist.
Amen.
Anakiri, anasema misingi yake ndio inayotumika leo katika uamsho hata wa Kipentekoste.
Amen.
Kwa hiyo ametutia faraja sana. Lakini mshukuru baba yangu Konki naye alinitia faraja sana. Sio mara yake ya kwanza kunitia faraja, kwa kila jambo tunashirikiana kule Manyara. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata wale ambao walitucheka wa kututia faraja nao tunawapongeza, na nyewe mmetutia moyo.
Amen.
Kwa sababu sifa ya kwanza, kuna maeneo TMC ilikuwa haitambuliki, lakini sasa injili imepigwa mpaka huko ambako hakujulikani.
Amen.
Kwa hiyo nikiingia mahala fulani ambapo TMC haipo, tayari injili imefanya nini? Inamalizia tu. Ni kazi ambayo ipo na kuna kusudi la Mungu. Naomba niwarudishe kwenye andiko. Ujumbe wetu leo ni kutaabishwa kwa kanisa. Namwangalia mtu mmoja anaitwa Ayubu. Mtu huyu alitaabishwa sana na mpaka hata marafiki wengine wakanena maneno mengine ambayo hayakuwa na utukufu wa Mungu kumkatisha mtumishi wa Mungu Ayubu tamaa. Lakini leo Ayubu wa leo ni TMC. Bundala ni mtoto wa Ayubu. Mungu amemhifadhi. Rafiki yetu tulikuwa tunamuita kocha kipindi hicho kanisani. Lakini kwa sababu Ayubu ni kanisa, kanisa linabaki limesimama pale pale na msimamo wa kanisa. Naomba nisomee kitabu cha Ayubu kinasemaje?
Tasoma Ayubu sura ya kwanza kuanzia mstari wa 8 hadi wa 11. Biblia inasema, kisha Bwana akamuuliza Shetani,
Kisha Bwana akamuuliza Shetani,
je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? TMC sasa.
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani,
Kwa kuwa hakuna mtu mmoja aliye kama yeye duniani,
mtu mkamilifu na mwenye mwelekevu,
mtu mkamilifu, mwelekevu,
mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema,
Shetani majibu yake alikuwa mepesi tu, akamjibu Bwana kusema,
je, huyo Ayubu yumcha Bwana bure?
huyo Ayubu anamcha Bwana bure?
Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote,
Hujamzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake
pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo?
na vitu vyote alivyo navyo,
Kazi za mikono yake umezibarikia.
kazi za mikono yake amezibarikia,
Hayo mali yake inaongezeka katika nchi.
Mali inaongezeka katika nchi.
Lakini nyoosha mkono wako sasa.
Hebu nyosha mkono wako sasa.
Uyaguse hayo yote aliyo nayo.
Uyaguse hayo yote aliyo nayo.
Naye atakukufuru mbele za uso wako.
Naye atakukufuru mbele za uso wako.
Amen.
Amen. Haleluya. Huu ni mtihani. Lakini tuna imani kwamba katika mtihani huu, kwa sababu kanisa ndiye Ayubu, lazima tushinde.
Amen.
Hatushindi kwa akili za kibinadamu. Tupo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na tukio hili lina kusudi kuwepo. Mimi niliongea na askofu mkuu ambaye amepumzika mwaka jana. Alitamani kupumzika mwaka jana. Mimi nikamzuia kabisa. Nasema nataka nikuachie nipumzike. Nikasema hapana, mimi bado endelea kidogo. Mwaka huu tena akaniasa kwamba naomba nipumzike. Nikasema hapana. Sasa nafikiri kuna kitu kilikuwepo. Wakati mwingine kuna mambo, kuna afya ya akili, kuna nini, mambo mengi naweza kusema. Lakini kwa sababu wakati mwingine hatukuzingatia, tukachukulia kibinadamu. Kuna jambo lilikuwa linamsonga, hatujui. Lakini tunamwachia nani? Tunamwachia Mungu aliyemtengeneza.
Amen.
Sisi tunakwenda tu pale ambapo tunapaswa kusimama imara kama kanisa la Mungu.
Amina.
Wapo marafiki wataabishaji kama kwa Ayubu sura ya 4 mstari wa kwanza.
Tasoma Ayubu sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Ndipo huyo Elifazi Mtemani akajibu na kusema, mtu akijaribu kuzungumza nawe, je, ataona ni vibaya? Lakini ni nani awezaye kujizuia asinene? Tazama, wewe umewafunza watu wengi, nawe umeutia nguvu mikono iliyokuwa minyonge. Maneno yako yamemtegemeza huyo aliyekuwa anaanguka, nawe umeimarisha magoti manyonge. Lakini sasa haya yamekufikilia wewe, nawe wafa moyo. Yamegusa nawe wafadhaika. Je, dini yako sio mataraja yako, na matumaini yako sio huo uelekevu wa njia zako? Kumbuka tafadhali, ni nani aliyeangamia akiwa hana hatia?
Hata ukikomea hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye atakayemzuia mtu asiseme kwa ajili ya hili, semeni tu mtakavyosema, hamna shida. Ndivyo tunavyosema. Hatuwezi kuwafunga watu vinywa. Mseme, mkichoka mtanyamaza. Lakini sisi TMC tutasimama imara kwa sababu Yesu yuko pamoja nasi.
Amen.
Wala hatuogopi. Watanena maneno, lakini achana na hao. Wapo wengine ni mawakala wa shetani. Kazi yao ni hiyo, kusema sana. Wanatumiwa kusimamisha ufalme wa Mungu, lakini hawataweza.
Amina.
Iko nguvu, uko moto, yuko Yesu Kristo ambaye ni mfariji katika yote haya.
Amina.
Hata Zaburi ya 91 mstari wa 2 nasema, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini.
Amina.
Amen.
TMC mtumaini sana Mungu.
Amen. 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 Amen.
Ndio wakati Mungu anahitaji kulifundisha kanisa.
Amina.
Nataka kuna mara tumesahau. Tujiulize. Watu waliimba, kwa nini umeyaruhusu haya? Sisi hatuimbi hilo. Tumesema Bwana amekupendeza hivyo.
Amina.
Na jina lako lifanya nini?
Iwe.
Ayubu akasema maneno hayo. Bwana alitoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana lifanya nini? Kwa nini Ayubu alisema maneno yale? Ayubu alikuwa anajua kwamba Mungu ana uwezo wa kuzuia familia yake iwe salama, mifugo yake iwe salama, maisha yake yawe salama. Lakini alimwachia Mungu, akamwambia Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Basi ndivyo tunavyosema. Jina la Bwana lifanye nini? Libarikiwe. Maana yeye anasema hatatuacha watupu, bali atakuwa pamoja nasi. Nimalizie na neno hili, Wakorintho ya kwanza sura ya 15 na ule mstari wa 58. Sitaki kusema maneno mengi sana.
Wakorintho wa kwanza Sura ya 15
15:58. 58.
58, Biblia inasema, basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike.
Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike.
Msitikisike. Mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote,
Mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote.
kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana.
Taabu yenu sio bure katika Bwana, ipo siku mtafutwa chozi
Amen.
Haleluya. Mungu aendelee kutufariji kanisa la TMC. Na Mungu aendelee kutupa maono kwa kazi hii ambayo ametupa. Kanisa itaendelea kushirikiana na familia kwa pamoja. Bundala alikuwa si tu kwamba ni askofu mkuu. Kwa mimi alikuwa ni kaka yangu kwa sababu tunatoka kanda moja. Ninatoka Mwanza, natoka Shinyanga. Kwa hiyo nilikuwa namuita brother, ananiita dogo. Tukiachana na uaskofu, tunajua tunaitana huko. Ila tukiwa kwa watu namuita askofu mkuu na anasema askofu wa jimbo la Manyara. Kwa hiyo ni kaka yangu na tuliishi kama ndugu wapendwa. Na alikuwa mchekeshaji sana kanisani. Atakumbukwa kwa jambo hilo siku zake za maisha yake yote. Mungu awabariki sana. Na tumshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu.